Siku ya leo tarehe 8 ya mwezi Novemba ya mwaka 2024 zimetangazwa rasmi nominations za tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za Grammy. Bila shaka nawe pia ulikuwa unaisubiria siku hii kwa hamu kubwa sana, hasa hasa baada ya kusikia msanii wetu Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao kazi zao zilikuwa submitted kwa ajili ya Grammy consideration ili aweze kupata nomination kwenye tuzo hizi kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za Grammy. Lakini kiukweli kilichotokea nimebaki mdomo wazi. Yaani usione naongea kwa sauti hii ya upole, najua mjanizoea hivi, ni kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye nomination hizo. Wa Nigeria tupo ndo wamejazwa sasa kwenye ile category ambayo watu wengi tulikuwa tunaitolea macho, naizungumzia category ya Best African Music Performance. Kuna nyimbo nyingi sana zimefanya vizuri, ila naelewa na Grammy pia walishawahi kulisema hili kwamba wao hawaangalii ngoma imehit kwa ukubwa kwa kiasi gani. Wao kuna vitu vyao ambavyo wanaangalia vya kimuziki zaidi. That's why watu ambao wako kwenye ile Recording Academy ya Grammy Awards ambao ni voting members ni watu professionals katika muziki, sound engineers, lakini pia kuna producers wakubwa na wakongwe na watu ambao tunawaita kwa kifupi music industry experts. So maybe baada ya kuisikiliza ngoma kama Komasava kuna namna wanaona haijajaa hivi na haina vitu vya kimuziki ambavyo wao wanavitaka. Maybe baada ya kuisikiliza ngoma kama, kuna ngoma nyingi sana zimefanya vizuri more than hizi ngoma ambazo ziko hapa au zimechaguliwa hapa. Kuna ngoma kama Shwalabami ya wale wa South Africa, lakini haijawekwa kwenye hii category. Badala yake zimewekwa ngoma za kawaida kabisa. Imewekwa ngoma kama Tomorrow ya kwake Yemi Alade. Can you imagine? Sijategemea kiukweli hili jambo. Naomba nikutajie category ya Best African Music Performance. Watu wengi ndio tulikuwa tunasubiri kuona pengine Diamond Platnumz anaweza akapata hapo nomination, kwa sababu hii inatuhusu wa Afrika. Unaweza ukaona kuna Tomorrow ya kwake Yemi Alade, kuna MMS ya kwake Asake akiwa na WIZKID. Imefanya vizuri lakini sio hivyo, sio kivile. Lakini pia kuna Sensational ya kwake Chris Brown akiwa na DAVIDO and Lojay. Kuna Higher kwake BURNA BOY, kuna Love Me Jeje ya kwake Tems. So ukijaribu kuangalia Tomorrow ya kwake Yemi Alade ni kutoka Nigeria, MMS ya kwake Asake na WIZKID wanatokea Nigeria. Lakini pia ukijaribu kuangalia Sensational ya kwake Chris Brown akiwa na DAVIDO, hapa wamemtarget zaidi DAVIDO. Ngoma ni Afrobeats, that's why wameinclude kwenye category. So Chris Brown hapo amekuwa nominated pamoja na Lojay as well as DAVIDO. Higher BURNA BOY amekuwa nominated, anatokea Nigeria pia. Love Me Jeje Tems pia anatokea Nigeria. So unaweza kuona ni wa Nigeria watupu. Kama walitaka wao wa Nigeria tupu basi ni heri wangesema, right? Lakini nadhani kutokana na hawa jamaa wana macho yao right now, sasa ndugu zetu wa huko Marekani wanawaangalia sana wa Nigeria, wanahisi mziki wa Afrika huko Nigeria, that's why wanawaangalia sana Nigeria, yani wanahisi mziki wa Afrika basi huko Nigeria. Lakini pia kuna mtu kama Rema amekuwa nominated kwenye category kubwa kabisa ya Best Global Music Album. So Rema pia amekuwa nominated. Du. Lakini pia Tems amekuwa nominated kwenye category hiyo hiyo ya Best Global Music Album. So unaweza kuona wa Nigeria walivyo zitawala hizi tuzo za Grammy. I don't know kitu gani hasa kimewafanya hao experts, ngoja niwaite hivyo, kuto nominate wimbo kama Shwalabami ya wale ndugu zetu wa huko SA, lakini pia kuto nominate ngoma kama Komasava ya kwake Diamond Platnumz. Kiukweli nimepigwa na butwa. Hey. Kategori nyingine ambayo Diamond Platnumz kazi yake ilikuwa submitted kwa ajili ya Grammy consideration ilikuwa ni category ya Best Music Video. Mimi hapo nilijua tu hatutoboi. Yaani kiukweli hapo nilijua tutoboi. Hapo unaenda kupambana na ngoma kama Not Like Us ya kwake Kendrick Lamar kwa Komasava. Nilijua hapana tutoboi. Kuna ngoma kama za kina Taylor Swift, kuna ngoma kama za kina Eminem na nyingine nyingi. Hao ni wa Marekani. So nilijua tu hapo Diamond amepoteza muda tu, ila hakupoteza muda, alijaribu. Kwa hiyo alijaribu vizuri, lakini nilijua fika tu hapo hatuwezi tukatoboa. Binafsi nimeshtushwa na Diamond Platnumz kutokuwepo kwenye kategori yoyote ile kwenye tuzo hizo. Nilitegemea kwa makubwa ambayo Komasava imeyafanya basi angeweza kupata kategori yoyote, lakini mambo yamekuwa sito. Kwa kweli nimevurugwa. Jamani, kichwa changu kimevurugika na kimevurugwa.
Ehe, naomba nawe pia uniachie maoni yako. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Scared of fear itself.
Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.